Kwa haraka haraka tu, manake wageni wangu tayari wamekwisha fika studioni na ni wageni ambao wanafanya mazoezi kabisa ya mchezo huu wa handiboli ya ufukweni, ambayo bwana wamekwenda mpaka kuwakilisha Kenya katika mashindano sio barani tu, ilikuwa ni mechi actually ya kufuzu katika mashindano pia ya Olimpiki ile wakiwa kule Tunisia na kikosi cha chipukizi ile under 17 ile, na tunaye kocha ambaye anajulikana kama Boaz Maroko. Sijui kama nimetamka jina lako vizuri, hilo ndio jina.
Yeah, hiyo ndio jina. Yeah.
Toa pumzi. Unaitwa Boaz?
Naitwa Boaz Maroko.
Aha.
Yeah.
Boaz Maroko.
Yeah. Nilienda kama coach huko Tunisia wa beach handball, inaitwa beach handball.
Kocha wa
Kwa Kiswahili wanaita mchezo wa ufueni wa handball.
Ndio, ama ufukweni.
Yeah, ufukweni. Yeah, tulipeleka watoto wa under 17 tukajivunia hapo kuwa namba 10 kwa ladies, men tukakuwa hapo 11.
Mlikuwa namba 10. Aha.
Yeah.
Hebu tuanze kabisa tokea mwanzo. Ni kikosi cha taifa cha mchezo wa ufukweni. Na makao yake ni kaunti ya Kilifi, ndimo hapa kabisa fursa ya kujiandaa. Yalianzishwaje michezo hii ya ufukweni na inajumuisha timu za wachezaji wa wapi? Labda ni wachezaji wa labda maeneo ya pwani peke yake?
Hapana, ni kila mahali, kila mtu ako
Labda kwa faida ya msikilizaji tu mwambie mchezo wa ufukweni huu ama beach handball hii ni mchezo aina gani?
mchezo wa beach handball. Kama unajua ile handball ya indoor, kuna handball ya indoor, lakini hii wamepunguza watu na hii unacheza kwa ufuoni.
Ndio.
So unacheza, tuseme for example ya indoor watu wanacheza wa saba, but hii ya beach watu wanacheza wanne, kipa mmoja na attackers watatu, so defenders pia ni watatu.
Aha.
So kama uko interested na kuangalia mengi kuhusu hii beach handball, unaweza ingia pale YouTube, angalia tu Beach Handball Kenya, utapata kujua mengi.
Kwa hiyo mazoezi yake ni kwenye bichi peke yake.
Ya mazoezi yake ni lazima hiyo sand ikue.
Kwenye bara hakuwezekani.
Inawezekana unaweza tengeneza kiwanja ya beach, unaweza chukua ile mchanga ya ile kawaida, bora hiyo mchanga ikue, ndio kuna special points unapewa kama unaruka 360 unachukua in flight.
Ya kawaida ile.
Kuna wale wenye wanajua handball wanaelewa kitu nasema. So ukichukua hiyo unapata 2 points, na ukiruka hivyo juu unahitajika uland place kuna hiyo mchanga ndio huwezi umia.
Ndio.
Yeah.
Na wachezaji wanatoka wapi?
Wachezaji wengi wao wanatoka Coast juu tuko na huo ufuo.
Kaunti za zipi unaweza ukazitaja tu?
Kama Kilifi tuko nao, Mombasa tuko nao, wengine wanatoka pia Kwale.
Ndio.
Yeah, sana sana.
Hakuna wachezaji wanatoka bara ambao wanacheza mchezo huu?
Wako wawili wawili, mmoja kama for example kuna wenye walitoka Western ya Bungoma, yeah, kuna Nairobi mmoja wawili.
Kama kaunti zipi hivi? Kakamega, Nyanza kule Kisumu.
Yeah.
Kwa hiyo hao pia lazima wawe wamepitia katika mandhari yale ya ufukweni ufukweni hivi, ama hata katika kujifunza tu wanajumuishwa kwenye mchezo huu.
So beach handball inataka specific players. Kama we ni kocha, unafaa kutafuta player mwenye anaweza fit in your descriptions.
Ndio.
So kama nataka player anakaa hivi, so unabidi unatafuta. So ukipata players wazuri nje unamleta tu kwa team, yeye ni mmoja na ana fit in hiyo kenye unataka afanyie.
Ndio.
Ni hivyo tu.
Na hebu tuambie pia ilikuwa kwaje safari yenu? Kwa sababu wewe ni mchezaji na vile vile kocha. Labda anzia kwanza pale, ni kwa nini wewe ni mchezaji wa timu ya taifa ya mchezo wa senior team na vile vile wewe ni kocha wa chipukizi? Ilikuwa kwaje mpaka ukakuwa kocha? Ulianzia wapi mwanzo?
Tulianzia nilikuwa Pwani University hapa. So Kilifi County ilituchukua, Kilifi County Department ya Sports wakatupeleka training ya kuwa kocha.
Ndio.
So wakatutrain for one week, tukapewa license yetu ya kuwa coaching na certificate, tukapiga picha na chief.
Ndio.
Hapo ndo tukajulia venye coaching ina work.
Ndio.
Hapo ndio nikajaribu kucoach hapa na pale, ndio nikapata nafasi yangu hivyo.
Ndio. But as a player ulianzia wapi?
As a player nilianza nikiwa form 2.
Ndio.
Ya, tulikuwa nacheza indoor kwanza, ndio kufika university tukaintroduciwa hii mchezo ya beach handball. Yeah.
Hiyo shule ya pili ilikuwa wapi?
Shule ya pili ilikuwa Western, inaitwa Chulaimbo Boys High School.
Ndio ulianzia pale mpaka sasa hivi ukaichukulia.
Ndio nilianzia pale. Nikaichukulia, bado nimeikuza tu polepole, inasaidia hiyo kipaji.
Unaoanishaje kwamba wewe ni mchezaji na vile vile wewe ni kocha?
Sorry?
Wewe ni mchezaji wa senior team na vile vile wewe ni kocha wa chipukizi. Inakuwaje?
Inakuwa kwa sababu mi na coach under 17 but nacheza senior. Under 17 inakuwa nielewa nini, competition yao haikujangi, ni tofauti na yetu.
Ni tofauti. Hazikuji the same time na
Haikuji the same time, hai affect plan yoyote yenye sina in any way.
In any way. Kwa hiyo haiko affect in any way pia ku coach team na vile vile kujitayarisha labda kwenye national team.
Hapana. Dates zile za under 17 unapata wako, tuseme for example vile yao ilikuwa last nini month, inapata wanaandaa kwanza wao wamalize, ndio sisi ndio tuanze kujiandaa. Ndivyo.
Tunaye pia Karisa, anaitwa Rachel Karisa.
Yes.
Karibu sana ndani ya studio za COCO FM.
Asante sana.
Aha. Wapi huyu Abza aweze kuangalia kwanza hii microphone ni kama usikiki vizuri. Unasema kwamba unaitwa Rachel Karisa.
Yes.
Safari yako ya mchezo huu ulianzia wapi labda?
Ilianzia mwaka wa 2019, nilikuwa kwa national team yenye tulienda huko Cape Verde, West Africa. Yeah.
Hizo ni miaka zipi hizo nazungumzia?
Kama miaka 5, miaka 6 iliyopita hivi, 2019. Yeah.
Lakini ndio ulianzia mchezo huu?
Yeah, ndo tulianzia mchezo huu, but huko nyuma tulikuwa tukitrain. Yeah. Na kigezo cha huu mchezo lazima kwanza ukuwe na passport. Kama hauna passport hautaruhusiwa kutrain. Kwa sababu mostly huwa tunacheza huko nje. Yeah, hatuchezi hapa, hatuchezi Kenya,
Hamchezi Kenya.
Au naweza ongezea hapo, Kenya tunakuanga na hizo tournaments.
tunacheza nje.
So hizo tournaments ndio zinaleta watu pamoja. So kucheza nje ni part of hiyo, ni package full. So hizi tournaments ziko, lakini
Kwa hiyo hamna leagues, ni tournaments tu ndio.
tournaments mingi, league inakujanga once in a while. Juu kumaintain hiyo leagues watu wanatoka mbalimbali.
Wanatoka katika maeneo mbalimbali.
Kilifi, Kwale, unaona kukuja league every weekend inawakalia costly sana.
Kwa hiyo kwa kifupi umecheza mchezo huu kwa tuseme miaka mingapi?
Cheza kama miaka 3, alafu nikatoka sasa kama mchezaji, nikaingia kwa kikundi cha referee. Yeah, kwa hivyo ninachezesha.
Inakaje?
Referee ni tamu, ni nzuri, bora unajuana na hizo sheria and then una ref tu mchezo kulingana na vile unapaswa kuref kama referee.
Nini kilikuchochea mpaka ukakwenda kwenye referee ukaacha mchezo?
Kwa sababu tuko wachache marefari. Kwanza kama Kilifi County niko peke yangu. Kwanza kabisa ningependa kuhimiza sana huko nje wale ambao wako interested wajiunge na hiki kikundi cha beach handball. Tuwakue coaches, tukue marefari. Ninatamani sana tukue wengi hivi. Ningepata kama wawili, watatu, sana sana ladies, hata mmoja ningefurahi sana. Kwa hivyo wenye wanatamani kuingia na kujoin kama marefari wanaweza niona na tunaweza endeleza hii kipaji tusaidia.
Ndio. Mtu anafanyaje ile kwa referee anafanyaje?
Una train, unatrainiwa, yeah, unapewa license.
Lazima ukuwe na idea ya mchezo huu kwanza ama bado?
Yeah, lazima ukuwe na idea. Ukikuwa na idea ya ile indoors, ya handball ile ya kawaida, hautaweza kulemewa sana. Sheria ni zile zile, ni vile tu huku ziko na tofauti kiasi, lakini hauta kushikanisha ni rahisi. Yeah.
Kwa mpaka sofa unasema mko kama wangapi?
Marefari ladies, niko peke yangu Kilifi County.
Uko peke yake Kilifi County na Kenya mzima?
Kilifi County. Kenya mzima kuna wengine wanapatikana Nairobi, kuna wale kuna mmoja wa Makueni, mwingine wa Nyanza, lakini Kilifi niko peke yangu.
Uko peke yako.
Ndio ningehimiza sana, natamani wakuje wengi na macoaches pia wakuje, tukue wengi.
Wakufunzi pia ni wachache, kwa sababu nimezungumza na Carol Nyadiero akaniambia wako wachache sana wakufunzi wa mchezo huu wa beach handball. Mpaka sasa hivi kakangu hapa ni mchezaji pia, achukua kwamba yeye bado ni kocha. Inaonyesha tu kwamba kuna mapungufu mahali fulani.
Ni ukweli tunawahitaji sana.
Lakini taifa linajua mchezo huu ina ukubwa wake. Wizara ya michezo inafanya nini?
Wizara ya michezo inatusaidia, lakini inasaidia yule anajisaidia. Kwa hivyo wakiwa ndo tutatrainiwa zaidi tukiwa wengi, na itatusaidia pia. Na pia wazazi wakiruhusu watoto wao wakija kwa mazoezi itakuwa bora zaidi pia.
Labda kama refari, sheria zile ambazo anafaa fahamu mchezaji wa mchezo huu wa mpira wa handball ya ufukweni ni zipi?
Sheria ziko nyingi, lakini nitasema kama baadhi mbili tatu hivi. Kuna mtu anaweza kufunga, kuna point moja, na kuna ile style anaweza tumia akafunga zikawa ni points mbili. Kwa hivyo inategemea amefunga vipi, na sheria ziko nyingi pia sana. Pale kwa defending pia lazima ukuwe mwangalifu sana, kwa sababu si kama ule mchezo mwingine wa handball ya kawaida. Defending hupaswi kushika kabisa mshikaji. Mchezaji yule mwenye anakuja kwa attack kufunga, defending hupaswi kabisa kumshika.
Ndio.
Unaangalia mpira peke yake. Yeah.
Asante sana. Tunaye Rachel Karisa, tunaye pia kaka yetu Boaz, yuko hapa ndani ya studio, wako mjengoni. Ni kikosi kizima hichi cha mpira ama mchezo wa handball ya ufukweni, wako wanajiandaa kule ni Vidazini pale, wakiwa
Yeah.
Vidazini.
wanajiandaa kwa ajili ya mashindano ya kitaifa senior team. Tutakuwa tunarejea atuambie kwanza safari yao ilikuwaje Tunisia, mazoezi yalikuwaje na mpaka sasa hivi preparation yao kuelekea katika mashindano haya ya kitaifa kuwakilisha senior team inakakaje na wanakwenda wapi? Hayo nikirejea ni ndani ya COCO FM ladha ya Pwani, Kipenga kiko hewani sasa hivi tukiwa tunazidi kudunda dunda. Naitwa Kaka JP Junior, ukiwa na Mdabaso na Nite John Paul. Tunachukua breki kisha nitakuwa narejea sasa hivi katika muda usiokuwa mrefu. Yetu ikiwa ni dakika 35 zimekwisha katika baada ya saa 8 saa za Afrika ya Mashariki. Kama ni mwanzo unafungulia redio yako, hii ni COCO FM ladha ya Pwani, masafa 98.9 FM, tarehe ni 12 Julai mwaka 2025. Nyuma bomba naitwa Kaka JP Junior, ukiwa na Mdabaso na Nita John Paul, na ikiwa ni first hour, nilikwambia kwamba ni hour ile tunamulika mashinani, lakini leo tunaye wageni studioni, kikosi kizima cha mpira wa ufukweni ya handiboli ama mpira wa handiboli ya ufukweni wako hapa studioni. Ninaye kocha na mchezaji Boaz Maroko pamoja na mchezaji na vile vile refa mchezo huu wa handiboli ya ufukweni anazungumzia Rachel Karisa. Wote wako hapa studioni wakijaribu kudadavua tu na kumulika ama kuweka wazi hali ya mchezo huu wa ufukweni ya handiboli hii ya ufukweni jinsi ilivyo, kwa sababu wengi ni kama labda hawaifahamu ama kama wanafahamu hawana uweledi nao, ndio labda sababu hawajajiunga katika mchezo huu, lakini labda wakiweza kupokea ama kujuzwa moja au mbili kuhusiana na mchezo huu wa handiboli watakuwa na mtazamo tofauti. Kama labda marefa tutakuwa tunashuhudia wengi tu wakikuja, kwa sababu ni mchezo tu kama mchezo mwingine ule, kama ni soka, riadha na michezo yoyote ile. Lakini tukiendelea tu kumalizia malizia mazungumzo yetu ama tukiendeleza mazungumzo yetu haya, Boaz Maroko, kocha wa chipukizi, mlisafiri na kumbuka ilikuwa ni mwezi jana, ilikuwa tarehe ngapi pale?
Yeah, mwezi jana tarehe 17.
Tarehe 17 pale mlikwea pipa pale mkaelekea kule Tunisia.
Yeah. Tukaelekea Tunisia, tukapitia hapo Qatar, Doha yapo.
Nasikia mlikwama mkirudi mlikwama mahali.
Tulikuwa majua hizo vita za Iran hizo. Yeah.
Lakini safari ilikuwa kwaje mpaka Tunisia?
Safari kwenda Tunisia, safari ilikuwa vizuri kwa wale watoto wenye walikuwa mara yao ya kwanza kupanda ndege, walienjoy, picha tu ndo walikuwa wanapiga.
Walienjoy, walifurahia. Mandhari yalikuwaje?
Vile tulifika huko,
Wewe pia ilikuwa mara yako ya kwanza kwenda Tunisia eh?
ya mara yangu ya kwanza Ya, vile tulifika huko, tulifika vizuri.
Yalikuwa mashindano ya chipukizi.
Ya, tulikuwa welcome vizuri sana. Wale wazungu wanajua kukaribisha mtu. Fika huko tukakawia siku 2 ndio tukaanza group stage. Group stage tulikuwa tumekuwa na German, Hungary na Tanzania. Tanzania hawakuweza fika, lakini sijui mbona. So tukacheza against Hungary na German.
Kwa ladies ama kwa
Kwa men. Nilikuwa kocha wa men.
Ndio.
So tukapoteza hizo zote. So tukaenda kwa placing. Placing ni ile ya number 5, 6, 7, 8, 9 hizo sasa. Hapo sasa ndio tulikuwa tunang'ang'ana hapa na pale tukue juu. Tukashinda games 2 hapo. Yeah.
Mlishinda nani na nani?
Tulishinda Thailand. Tulishinda Thailand mara 2. Juu placing ilikuwa inawaleta tucheze nao mara 2. Yeah.
Kisha baada ya hapo?
Baada hapo ladies ndio walishinda games 3.
Walimaliza nafasi ya ngapi?
Ya 10. Sisi ni 11.
Nyinyi mlimaliza 11.
Yeah.
Mataifa kwa jumla yalikuwa mangapi?
16.
Mataifa 16.
Yeah.
Taifa lipi liliibuka mshindi pale?
Spain.
Spain wakaibuka mshindi.
Spain, alafu German ndio waligaragazana both women na men. Yeah.
Ilikuwa ni mara yenu ya kwanza kushiriki?
Yeah, World Championship si rahisi kuingia. Kwa mara yetu ya kwanza.
Maanake hili ilikuwa ni kombe la dunia kabisa kufuzu.
Kombe la dunia, yeah. Ni kombe la dunia.
Alafu ilikuwa inatumika pia kama mechi zile za kufuzu Olimpiki kama sijakosea.
Olimpiki ilikuwa ni tuko 3 African countries. So
kuna Tunisia, kuna Senegal
na kuna Kenya. Wenye walikuwa huko, Tanzania haikuja. So tuko na 3 teams. Senegal ita host. So watachagua kati ya sisi ama Tunisia, ama kama wamechukua Senegal kama host, tunaweza chukuliwa sisi na Tunisia. So ni venye hao watachagua, hivyo ndio tutaendana nao.
Experience ilikuwaje lakini kwa jumla mechi hizi na nyinyi kupoteza?
Experience ilikuwa nzuri sana huko. Ilitufundisha mengi. Hatujaifika kwa hizo championship za World Championship. It was my first time. Tuliweza kuona mengi yenye hatujui. Tulijifunza. Hizo vitu tulijifunza ndio tunajaribu kuambia hii senior team venye hivi ni mbaya, hivi ni nzuri.
Wanatushindia wapi?
Wanatushindia vitu mingi sana.
Kila kitu.
Kila kitu.
Vifaa.
Wako na facilities, wako na speed. Coaching staff yao iko excellent. Juu most of the countries wao ndio wana provide coaching. Hizo staff za coaching. So wao ndio wako na kila kitu.
Wako na kila kitu.
Lakini ni challenge poa. Lakini tunajua next time tutawapatia challenge nzuri. Yeah.
Lakini Wizara ya Michezo iliwaangalia vizuri pamoja na taifa safari nzima
walikuwa pamoja nasi. Yeah.
Na kurejea
Kurejea tulirejea vizuri tu, ni hizo vita za Iran zilitulalisha hapo Doha kidogo.
Doha.
Lakini tuliweza fika. Yeah, tulifika salama kabisa Nairobi.
Kuna vijana labda waliweza kuonekana katika michezo ile, labda kwa vilabu vikawa vinamulika
kama kila mchezo kulikuwa na man of the match.
Ndio.
So kuna game tulicheza, sikumbuki na timu gani, but kipa wetu alikuwa man of the match. Yeah. Our goalkeeper Moses.
Ndio.
Yeah.
Na wachezaji labda wakoje mpaka sasa hivi baada ya ile experience, walikuwa na cha kujifunza?
Wengi wao ni watoto wa shule, so huwezi watoa saizi shuleni.
Wamerejea.
Wamerejea shuleni, but mimi nimewahimiza wakuje senior team juu watakuwa wamefika 18. So wakuje watujaele, wengi wetu sisi tutaanza kuangalia vitu zingine kama coaching, tutaanza kuvutwa vutwa huko kidogo. Tutaanza kuangalia ureferee, hizo ndio vitu zitatuvuta, zitatutoa senior team. So hao ndio wako allowed sasa wanafaa kuja sasa kutujazia hiyo space. Yeah.
Rachel, labda kuna wale wanadada ambao wanakusikia sasa hivi na umetoa wito kabisa, anataka kujiunga katika mchezo huu ama anataka kuwa referee, kitu cha kwanza ama kipengele cha kwanza ambacho anafaa kukifahamu ni kipi?
Ajue kuwa lazima akuwe na pair mwenzake. Marefari huwa tunaenda in pairs, wawili wawili. Kama ni wanaume ni wakuwe wanaume wawili, kama ni wadada kama sisi tukuwe wadada wawili. Siwezi nikakuwa mimi na mkaka, kwa sababu sasa kama tunasafiri inatubidi wakati mwingine tuna share. Kwa mfano kama ni room, so referee lazima mkuwe in pair wawili wawili. Na kama nilivyotangulia kusema, kama ni wanawake ni wanawake, kama ni wanaume ni wanaume. Yeah.
Kitu kingine?
Kitu kingine ni kukuwa interested tu unajua sheria vizuri. Yeah.
Kwa yule mwanadada ambaye anakusikia pale nje anataka kujiunga naye mchezo na labda anataka kupata interest, unaweza kumwelekeza?
Yeah, anaweza kumwelekeza. Tunakuwa pale Vidazini kwa mazoezi sasa hivi kila Jumamosi na kila Jumapili kuanzia saa 3 mpaka saa 12 hapo. Weekend zote mbili kwa sasa hivi.
Mnapatikana maeneo yale?
Tunapatikana maeneo haya ya Vidazini hapa Kilifi.
Pia ukitaka kututafuta online unaweza enda pale Facebook uangalie Kenya Handball, Kenya Beach Handball, utapata hapo. Ukituma invite ama ufanye kitu yoyote unaweza patiwa jibu kwa na Madam Caroline Nyadiero.
Labda coaches, zungumzia sasa hivi kikosi cha senior team, mko mazoezini, mko kwenye kambi
Senior team tuko hapo Vidazini, ndio tunajaribu kutrain hapa na pale Ya kaunti ya Kilifi.
hapa kaunti ya Kilifi tu.
Na tunapatia Kilifi County asanti, ndio wanatuwezesha kufanya hii maneno yote. So mchezo wetu tutaenda kuicheza Sierra Leone.
Sierra Leone.
Yeah.
Yale ni mashindano yapi?
Mashindano sasa hiyo ni qualification ya World Championship. So tukishinda hapo ama tukue number 1 ama number 2, ndio una proceed to the World Championship yenye hii under 17 ilienda kama hiyo. Yeah.
So mna safari ni lini?
Safari hawajasema date, but tunajua ni mwezi wa 8.
Mwezi wa 8 pale.
Yeah.
Kwa hiyo mko kambini kwa zaidi ya wiki 3 pale.
Yeah, wiki 3. Yeah.
Labda mpaka sasa hivi mazoezi yamekuwaje kwa jumla? Ukizungumzia kikosi, labda mko wachezaji wangapi na mambo kama haya?
Wachezaji hawezi jua tu ni wangapi. Juu hii ni kikosi, watu wanakuja, ule best anachaguliwa. So kila mtu ako welcome kukuja. Wenye wako Coast Region opportunity ndio hiyo. Kuja tucheze. Kwanza wasichana, ni wasichana.
Wasichana na qualification ya kwanza lazima ukuwe na passport.
Yeah, situation ya kwanza msichana kama unajua kucheza kuja. Wavulana naye tuko 10. Wasichana ndio shida shida kidogo. Yeah, ndio.
Kwa hiyo qualification ya kwanza anasema lazima ukuwe na nini?
Passport.
Passport.
Passport usipokuwa nayo
huwezi travel nje bila travel.
Huwezi.
Hauwezi uka travel, of course.
Yeah.
So training itakuwa ngumu.
Hiyo ni kweli kabisa. Kwa hiyo kambi mazoezi sasa hivi wachezaji wana respond aje lakini?
Wachezaji wako sawa nayo. Kilifi inatusaidia hapo. So wachezaji wako very excited, kila mtu anatamani kufika hiyo African Championship. Yeah.
Kwa nchi nzima najua kwamba sasa hivi kikosi cha Beach Handball Senior Team kinajiandaa hapa Kilifi na you are granted everything. Yani kama serikali.
Si zote. Si zote. Nakwambia ni hii kambi ni Kilifi ndio imewezesha. Bado federation, kuna ile kambi ya federation. So unajua 1 week to traveling. So hiyo bado nini, bado haijafika. So ikifika federation ita chip in. But for now ni Kilifi.
Na in terms of facilities, labda mshaitisha kufanya mazoezi tofauti na jinsi mlivyoona nje kule?
Yeah. Lakini facilities haziwezi. Hatuna, kuna vitu mingi hatuna. So sasa sisi kama Kenya tutaadapt na zile tuko nazo. So kama wale wanaenda gym, sisi hatuendi. So si tutapiga mazoezi kulingana na ile ya gym. Vitu kama hizo. So balls tulipewa. Tulipewa na federation huko nini Tunisia. So tunazitumia hizo. Post tuko nazo but si nzuri sana, but tunajaribu nazo. Net iko. Hizo ndio zinahitajika. Vitu zingine mingi sisi ni Wakenya tutasukuma nayo.
Labda kwa yule kijana ambaye anakusikiza sasa hivi na angependa labda kujoin ile under 17, ungeweza kumwambia nini?
Kwa yule kijana mwenye naweza mwambia kama anataka kujoin, it's open for everyone. Kuja ujitume. If you are best, utachaguliwa. If you are weak, the best will win always. Yeah.
And best ni kukuaje?
Best ni kujukua na speed, ku make decision very quick. Hizo ndio vitu zinahitajika kwa game. Any game situation, ikuwe football, ikuwe handball, You must decision making yako ikuwe sawa, your speed is good, ball handling yako iko fiti, those are accuracy.
Accuracy.
Those are the things that people look for.
Mazoezi, respond vizuri.
Mazoezi si ati push up moja inakuangusha. Yeah.
Rachel, labda tunapomalizia malizia, kauli yako mwisho, mawaidha kwa wachezaji chipukizi ambao wanataka kuwa wachezaji bora siku za usoni mchezo huu wa ufukweni ama handball ya ufukweni.
Ningewahimiza kuwa wakuwe watu wa mazoezi, wanaenda mazoezi, waachane na mambo ya madawa ya kulevya, na wazazi pia wawapatie watoto wao muda na wawasaidie pia kama wanakuja uwanjani kufanya mazoezi, wawaamini tu kama wanakuja huko, na ikiwezekana pia akuwe mzazi pia anafuatilia zaidi vile mtoto wake anafanya. Na pia kwa hizi shule za upili, za sekondari, wakuwe wanajimudu pia kufanya mazoezi ya beach handball, wasisikie pengine kuna tournament wakuja tayari, wafanye mazoezi kwa ubora zaidi.
Wengi wanaogopa labda mchezo huu, unawaambia nini?
Wasiogope, ni mchezo tu kama ule mwingine. Tena huu ndo hata uko na umuhimu zaidi, kwa sababu unaona mashindano yetu mengi zaidi ni ya nje tu, ambao na tunasafiri kweli kweli, yani unajifurahisha zaidi kuliko hata mchezo mwingine, na hatujakuwa wengi sana, kwa hivyo ukikuja unaweza kuwa na chance nzuri zaidi.
Mnasafiri kweli kweli.
Yeah.
Safi kabisa. Ni kocha wa kikosi chipukizi under 17 na vile vile mchezaji wa senior team Boaz Maroko, pamoja na mwanadada mchezaji sasa hivi umestaafu, lakini hiyo uko tu referee
Yeah, nimestaafu sasa, mashallah. Niko referee peke yake na coaching kiasi.
hapo tu na coaching kidogo kidogo.
Yeah.
Labda coaching pia inakaje?
Coaching iko sawa kwa sababu unahimiza wale watoto, una enjoy pia.
Una enjoy?
Yeah.
Kwao ni vizuri tu unaweza ukaoanisha mambo haya. Unaweza ukafanya coaching kwa mchezaji na bado ikakuwa shwari tu.
Yeah. Kidogo.
Asante sana kuweza kujiunga nami studioni. Anaitwa Rachel Karisa.
Rachel Karisa, lakini anajulikana pia kama Damakombe kule Facebook. Yeah. Na watu wengi
Watu wakutafute pale
yeah, Damakombe napatikana hapo.
Twitter, Instagram, TikTok. Na Boaz.
Yeah. Wewe tafuta tu Kenya pale FB, utatupata tu huko.
Asante.
Yeah.
Alright, shukran za dhati, shukran zaidi kuweza kuja studioni, japo ilikuwa on short notice, manake ilikuwa ni Madam Carol ndiye akuje, lakini akaniambia ameshikika, mkaweza kuitikia mwito. Labda nitakuwa namtafuta baadaye kwenye laini ya simu, tuone inakuwaje.
Yeah.
Asanteni sana.
Yeah, shukran.
Haya.
Asante.
COCO FM 98.9, ladhayapwani.